Tukiwa na viongozi wazuri watatuelekeza, watatuma pa maono ya Mungu, watatuelekeza katika njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukiwa na viongozi wazuri. So hiyo ndio asset kubwa sana ile tuko nayo. Asset ile tuko nayo kubwa sana tu sio manyumba. Kuna watu wanaangalianga manyumba wanasema, hiyo kanisa ni kubwa, ni nzuri. Asset ile kubwa sana ni watu. Watu. Unapoona watu wamekutana watu 100 ama watu 200 na hawana mchungaji, hiyo ni kanisa? Hiyo haiwezi kuwa kanisa. Lakini unapoona watu watatu wamekutana na kuna mchungaji mzuri, hapo kuna kanisa. Is it not true? Watu hata kama ni watatu wanakutana na wako na mchungaji mzuri anayesikiza Mungu, anayetembea na njia za Mungu, basi hapo kuna kanisa. Na hawa watatu wameshinda watu 500 hawana mchungaji. Kwa hivyo kuwa na mchungaji mzuri ni kitu cha dhamana sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mchungaji ni baba, sababu ni kiongozi. Awe mama ama awe mzee ama awe kijana, mchungaji ni baba. Huh? Because that person is a leader. Huh? That person is a leader, ni kiongozi. Na lazima tujue vile tunastahili kuishi na mababa ili kazi tuwezeshe, tufanye kazi ya Mungu yakaweze kuwa rahisi. Kama tukiwa viongozi, tukijua vile tutakavyoishi na wachungaji wetu, basi tutawawezesha kazi ya Mungu iwe rahisi kwao na tuwezeshe kazi ya Mungu iweze kuendelea vizuri zaidi. Nasi kama washirika ama kama viongozi tunaweza fanya kazi ya Mungu iwe ngumu. Tunaweza frustrate mchungaji. Tunaweza frustrate maono ya kanisa tukikosa kuwaelewa wachungaji wetu na tukikosa kujua nafasi yetu ya kusimama na wao, ndio kazi ya Mungu nayo ikaweze kuendelea haraka. Ile nafasi tumepewa kama viongozi kanisani, that's why we are not members. Sisi ni viongozi. Hiyo nafasi tumepewa katika uongozi, tunastahili kuielewa. Kwa nini Mungu akanifanya kiongozi kwa hili kanisa? Amen. Unajua kanisani nani huwa ameitwa? Mchungaji. Sema mchungaji. Mchungaji ndio ameitwa na nani? Na Mungu. Nao viongozi? Ha? Nao viongozi wameitwa na mchungaji. Kwa sababu naye mchungaji si ako na roho wa Bwana? Ako na roho wa Bwana. Kwa hivyo nao viongozi huwa wameitwa na mchungaji. Na hiyo sio kusema hawajaitwa na Mungu. Ama in other words, viongozi huwa wameitwa na Mungu, wanapewa mchungaji awasaidie. Lakini maono ya Mungu inakuwa na nani? Haikuangi na viongozi. Maono ya Mungu inakuanga na mchungaji. Nao viongozi wanaitwa ili waweze kusupport ile maono. Wameitwa na Mungu ili waje wasupport ile maono Mungu ameweka ndani ya mchungaji. Amen. Na kwa hivyo lazima waweze kuwasiliana vizuri na mchungaji ndio waelewe maono ya Mungu ni yapi. Wakikosa hivyo kutakuwa disconnection. Sababu sio wao wako na maono, maono ya Mungu iko na mchungaji. Kwa hivyo lazima kuwe na proper connection, waweze kuelewa vizuri, kusikiza mchungaji vizuri, ule mwelekezo anawaelekeza ndio waelewe mapenzi ya Mungu. Amen.
Exodus chapter 24, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa amemuita Musa akampeleka wapi? Mlimani. Akaongea na yeye, akampatia mchoro wa kanisa, hema ya mkutano. Mchoro akampatia vizuri. Alafu akampa instructions, akamwambia nenda sasa, kutana na watu wangu, waambie wanipatie sadaka, na wewe usimame uipokee kwa niaba yangu. Alafu uwaeleze wanitengenezee hema ya mkutano ama kanisa, na hiyo hema itatengenezwa kulingana na ule mchoro mimi nilipokuonyesha tukiwa na wewe kule mlimani. Bwana asifiwe sana. Na hivyo Musa akaja na akaita watu, akawaambia Mungu amesema ya kwamba anataka tumutengenezee hema ya mkutano, ndio uwepo wake uje uishi pamoja nasi. Na kwa hivyo ameniambia muenende muniletee sadaka, na ile sadaka Mungu anataka muniletee ni dhahabu, ni fedha, ni vitu vya dhamana, na mimi niko hapa, endeni muniletee, nizichukue kwa niaba ya Mungu. Watu wakaenda wakalete zile vipawa, naye Musa akazipokea. Alafu akaambia watu sasa kujeni tujenge. Biblia inasema ya kwamba Mungu akawainua watu waliokuwa na ujuzi, walikuwa wamejazwa na roho sawasawa na ujuzi na hekima ya kuunda vitu, ya kutengeneza vitu, wakainuliwa. Watu waliokuwa na vipawa moto moto wakainuliwa na Mungu, nao wakaja kwa Musa na wakamuuliza, Mungu amesema tujenge nini? Halo? Hiyo ndio nafasi ya viongozi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio nafasi ya viongozi. Wako anointed sawa sawa, lakini waje waulize, Mungu amesema tujenge, Mungu anataka tujenge nini? Sababu wewe hujui, pastor ndiye anajua. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja wapendwa? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tuweze kuangalia kuhusu kuwaheshimu viongozi wetu. Honoring our leaders. Honoring our fathers. Jamii yeyote haina heshima na wazee, haikuangi jamii safi, haikuangi na mwelekeo. Bwana asifiwe sana. Haikuangi na mwelekeo. Ndiposa mimi ninapenda na huwa ninafurahishwa sana na jamii ya Wamasai. Wamasai ni watu wanapenda wazee na wanaheshimu wazee na unity. Umoja yule unaonanga na Wamasai, sababu ni watu wanakuanga na umoja sana. Ni kwa sababu ni watu huwa wanaheshimu na kutii wazee wa kwao. Wanaheshimu kabisa wazee. Si ni kweli? Hawakuangi na mchezo. Nao ndio naonanga kuna kuanga na very good unity ya kijamii. Kuna watu wengine hawakuangi na heshima za wazee. Unakuta ya kwamba sasa mtu anafikiria hajui, anafikiria anajua na hajui hajui. Ndio inakuanga mzee. Mtu anafikiria anajua na hajui ati ya kwamba hajui. Na hataki mtu amueleze ati yeye hajui. Sasa huyu ataelekea wapi? Hiyo ndio uzuri mkikaa karibu na wazee, sababu wazee watawashauri, wameona mengi. Hallelujah. Honoring our fathers. Wale ule ako na notebook sasa aanze kuandika notes. Who is a father? Baba ni nani? Baba ni nani? A father is one who gave birth to you.
Ni yule aliyekuzaa. One who raised you up, ama yule aliyekulea, huyo ni baba. One who trusted in you and invested in you. Akakudhamini na akainvest, akaachilia mali yake kwa ajili ya kukulea, akagharimika ndio wewe ukaweze kuwa vile ulivyo. Amen. Na hapa nataka muelewe ya kwamba tuko na mababa. Hata ninapoendelea kuelezea who is a father, tuko na mababa wa aina nyingi. Kuna yule biological father, kuna spiritual fathers, na kuna wengine wanaitwa father figures who are mentors, people who are mentors in your life. Wale unawapatia heshima tu kama baba yako. You give them the same measure of honor as your father because they are father figure to you. Bwana asifiwe sana. So tunaposema the one who gave birth to you, biologically yule baba aliyekuzaa, spiritually yule baba aliyekulete katika ufalme. Yule amekulea, yule amekuinua, akakufunza, akakutoa diaper za kiroho, akakubadilisha diaper za kiroho, akakupatia Cerelac sawa sawa mpaka ukaanza kujitembeza na miguu. Bas, huyo ni baba. Yule ameinvest kwako, kwa kukuombea, kwa kukushauri, huyo ni baba. The one who nurtured you, kukulea. The one who gave you protection and security. Yule amelinda wewe, akalinda jamii yako, akakulinda wakati hata ulikuwa na umevamiwa na shida, magonjwa, maadui, akasimama kati kupitia intercessory na akakupa security and protection. That is spiritual covering. The one who gives you. Your father is also somebody who gave you a trade, training and education. Hiyo ni baba. Sababu baba ni mtu wa kugharimika. Mtu aliyekulea, amekufunza huduma, amekushauri kwa huduma. Amen. Wengine wetu tukiokoka tulikuwa tu walevi, walevi. Sasa mlevi ukimleta kanisani anajua nini? Mlevi anajua nini? Hakuna. Lakini kuna mtu alimulea, kamtoa madaipa, kampatia Cerelac, akamfunza, akamfunza kuomba, akamfunza kusoma Biblia, akamfunza kutoa testimony, akampeleka kesha, akamfunza nini, mpaka sasa akaanza kutumwa, akaanza kuwa usher, akafunzwa uongozi, mpaka sasa ni kiongozi wa wamama, sasa ni kiongozi wa wazee, sasa ni kiongozi wa vijana, sasa ni mzee wa kanisa, sasa ni mtu wa kutegemewa, sasa ni mtu anaweza kuitwa mchungaji, sasa ni mtu anaweza tumwa mahali na aweze kuwakilisha kanisa. Huyo ni mtu amechukua a lot of investment ya mtu mwingine ndio awe vile alivyo. Hawezi kusimama tu mahali aseme ati ni mimi nimejijenga. Mimi vile mnaniona ni kwa sababu ninajua, ni kwa sababu ni. Ukiona vile ulivyo umejengwa na wengine. Kuna watu wamegharimika kukufanya vile ulivyo. Na kwa hivyo unastahili hata wao kuwaheshimu wale wamegharimika kukujenga, kukufanya vile ulivyo. Unastahili kuwapa heshima. Bwana asifiwe sana. Yule aliyekulea, yule aliyekusomesha, akatoa pesa yake, akajinyima chakula. Mwingine akachukua maroni, akauza ng'ombe, akauza shamba yake kwa ajili yake ndio usome. Ai, si mtu kama huyu anahitaji heshima. Hivyo ndivyo wazazi wetu biological walivyo. Nao wazazi wa kiroho wako hivyo, wamejinyima mengi kwa ajili yetu. Kwa nini tuwasahau? Bwana asifiwe sana. Yeah. One who provides for you unconditionally. One who provided or gave you a name. That person has given you a, sema a name. Hallelujah.
And an inheritance. Amekupatia nini? Jina. Umepewa nini? Jina. Ati wewe sasa unajivunia, mimi ni mshirika wa hii kanisa na huyu ndiye pastor wangu na mimi ninahudumu kwa hii kanisa. That means uko na urithi pale. Uko na urithi. Umepewa urithi pale. Ai, unastahili kufurahia. Na umepewa jina ati mimi nimeokoka na mimi ni nani na mimi ni nani na ni mimi ni mshirika wa hili kanisa. Hiyo ni kitu ya umepewa nini? Jina. Haleluya. Mimi ni mshirika wa kanisa ya Jubilee. Haleluya. Na ninahudumu pale na mchungaji wetu Pastor Kioi. Umepewa jina na umepewa urithi. Amen. Unanielewa? Si mnanipata wapendwa? Hiyo jina umepewa. Hiyo jina ya Glorious Joy Church umepewa. Na kupata nafasi kuhudumu pale, huyo ni urithi umepewa. You should be grateful. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. A father, baba tena ni kiongozi wa nyumba kubwa. The Bible says in the book of Genesis chapter 28 verse 13 that Abraham, your father, the father of Isaac, who was a father to Jacob, he was a father of a big house. Genesis 12, wakati alipoitwa aliambiwa kwamba wache unifuate nikufanye uwe baba wa mataifa. Bwana asifiwe sana. Somebody who has touched you in the above manner, ama kwa zile njia ni yule mtu yule amekuguza kwa hizo njia nimeguzia hapo juu, uelewe ni ya kwamba ako na mamlaka juu yako. Si amegharimika kukujenga? Yeah? Sasa vile amegharimika kukujenga na kuinvest kwako, ni mtu ako na mamlaka juu yako. Kuna mambo akisema yatendeke kwako yatatendeka. Akisema ubarikiwe utabarikiwa. Kwa sababu gani? Wewe ni sehemu yake. Wewe ni sehemu yake. Kupitia nini? That sacrifice amepeana kwa ajili yako. Kwa hivyo yule mtu akisema ubarikiwe, utabarikiwa. Akisema uwe na amani, utakuwa na amani. Juzi nilikutana na mama mwingine, nilikuwa na shida. Huyu mama alizaliwa na kamsichana nje ya ndoa. Sasa kamsichana kakawa na hasira sana. Na kakachukia, kakajaribu kutoa yule mtoto mimba, ikakataa kutoka, kakamzaa. Sasa kalikuwa mzaa, kakamlea na madharau hivi, akisaidiwa na wazazi, na kakawa kamemchukia sana yule mtoto, sababu sasa kanaona kama ndio yule mtoto ndio ameharibu usichana yake. Baadaye sasa kale msichana kakaolewa na mwanaume mwingine. Sasa kakaenda na yule mtoto. Sasa kakaendelea kuchukia yule mtoto. Baadaye sasa after very very many years ndio tukakutana na sasa kale kama mtoto, naye sasa ni mama. Akaniambia mimi sijui ni nini kinaendelea kati yangu na mama yangu. Kwa sababu mama yangu akikasirika na mimi ninakuwa affected, ninagonjeka. Mama yangu akiumwa na tumbo, ninaumwa na tumbo. Mama yangu akiumwa na kichwa, ninaumwa na kichwa. Mama yangu akikasirika, kitu inafanyika kwangu.
Hello? Bwana asifiwe sana. That connection kati ya mama na mtoto. Kwa sababu yule mama yako ako na authority juu yako kwa sababu ya ile sacrifice amepeana kwa ajili yako. Ako na mamlaka. Nasi wale tuko na mamlaka juu ya watu wengine tunastahili kuelewa hata sisi kuna wale wako na mamlaka juu yetu. Amen. Na tujue ya kwamba kama vile tungependa wengine watufanyie na sisi tukaweze kuwafanyia wenzetu. Kwa hivyo kama mimi nikiwa pastor siwezi kutumia mamlaka yangu kutesa mtu, hakuna haja. Kwa sababu hata mimi nitakuwa mfano mbaya. Lakini nitatumia mamlaka yangu kuwasaidia, kuwakomboa, kuwainua, kuwajenga wale watu wengine. Bwana asifiwe sana. So nilikuwa ninasema ya kwamba yule aliye huyo huyo amekuzaa ama yule amekulea, yule amekupatia urithi, ako na mamlaka juu yako. And you owe that person your life. You owe that person your ministry. You owe that person your salvation. Kama isingekuwa ni yeye, pengine ungeokoka, hata pengine unge backslide kitambo. Kama isingekuwa ni mtu fulani. Naye amekushika, amekubeba na mabega na ameinvest kwako. Ule mtu apewe heshima. Bwana asifiwe sana. In the Bible, I want us to see a few examples ya watu wanapobarikiwa na wazazi. Genesis 49 verse 1. Biblia inasema kwamba naye Yakobo akaita watu wake akawaambia, njooni hapa ili niweze kuambia yale mambo yatakayo wafanyikia katika siku za baadaye. And Jacob called his sons and said, gather together that I may tell you that what shall befall you in the last days. Na Biblia inasema ya kwamba akawaita na akaanza kuwanenea moja kwa moja. Kaanza na ule kijana mkubwa alikuwa anaitwa Reuben. Kamwambia Reuben, you are my firstborn, my might and the beginning of my strength, the excellency of dignity and the excellency of power. Huyu alikuwa firstborn. In verse 4 akamwambia, unstable as water you shall not excel, because you went up to your father's bed. Amwambia nawe, lakini akamwambia wewe ndiye kijana yangu ya kwanza, nguvu zangu na furaha yangu, na lakini wewe hautafanikiwa, maisha yako utayubayuba kama maji, kwa sababu ulikosa kuheshimu baba yako. And the Bible is very clear about that, ya kwamba Yakobo na watoto wake na watoto na watoto wa watoto wake hawakubarikiwa kwa sababu baba yao aliwanenea kutobarikiwa. Until kulipotokea baba mwingine aliyekuwa na mamlaka kama Yakobo, Musa akatokea. Na Biblia inasema ya kwamba basi Musa akaweza kumunenea Ruben, na akasema, Ruben, hautakufa lakini utaishi, utaongezeka. Sababu sasa walikuwa wanaishi katika maisha ya unyonge na maisha ya udhaifu na maisha ya kutoongezeka. Kasema sasa hautaendelea kufifia, utaongezeka na hautakufa tena. Yule baba sasa akafanya nini? Akamuinua. Baba wa kwanza alimususha kwa sababu ya kutoheshimu wazee. Baba wa pili akamuinua. Nafikiria wakati huu alikuwa amejua tabia ya siri Ya kuheshimu wazee. Akamuinua akasema, hautakufa, utaongezeka, utabarikiwa, hautayumbayumba tena kama maji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So baba akisema utabarikiwa, utabarikiwa. Hebu tazama, tazama, tazama vijana wa Isaac, Jacob and Esau. Biblia inasema walikuwa wanashindana. Na wakati Yakobo alipochukua baraka ya Esau, it was very serious. Esau akamaanisha akasema, huyu ndugu yangu lazima nitamuua. Walikuwa wanapigania kitu inaitwa baraka, sio mali. Isaac was very rich. Ng'ombe zilikuwa nyingi, ngamia, punda, kondoo, mbuzi, shamba, kila kitu. Hiyo mambo ilikuwa mingi, hata dhahabu na fedha na wafanyikazi. Lakini walijua ya kwamba mali ya hapa, mali haiwezi kulinganishwa na baraka. Mali hapa duniani haiwezi kulinganishwa na baraka. And that's why you see Yakobo alipotoka kwao, Biblia inasema ya kwamba alishika mkwaju na kachupa ya mafuta na baraka za Mungu zikiwa juu yake, akaondoka akaenda. Hiyo mali ingine yote aliwacha huku kwa baba yake na hakushughulika nayo, lakini alijua kile cha maana zaidi ya ng'ombe, dhahabu na fedha amebeba, na hiyo ni baraka ya baba yake, sababu baraka ya baba yake ni baraka ya Mungu. Amen. And that's why hatustahili kuwachezea ama kupuuza wale viongozi tulio nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamebeba baraka zetu. Usipolireti vizuri na yule kiongozi mko na yeye, unaweza kwaza maisha yako na ukose kubarikiwa. Unaweza miss an opportunity ya kuinuliwa. Bwana asifiwe sana. Baraka ni kitu cha maana na cha dhamana kuliko mali ya hapa duniani. Biblia inasema wakati Yakobo aliporudi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na ngamia, alikuwa na punda, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo wengi wengi wengi, hata kuliko zile aliwacha kwa baba yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu baraka ya Mungu kupitia kwa baba yake ilikuwa juu yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo unastahili kujua siri ya kuweza kupata baraka. How to relate with your leaders. Na ile kipawa nimesema Mungu ametupatia kanisani kwenu, it is your pastor. Na unaweza fanya kazi ya huyo mchungaji ikaweze kuwa rahisi. Na hiyo maono unasikianga akisema unaweza fanya iharakishwe kwa kusimama na yeye. Bwana asifiwe sana. The Bible says in the book of Exodus chapter 20 verse 12. Hebu tusome wapendwa. Exodus chapter 20. Verse 12. Verse 12. Bible says, honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. Amen. The same is repeated in the book of Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Verse 1 and 2. Biblia inasema ya kwamba honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise, that it may be well with you. Well with you means prosperity. You may prosper. And that you may live long in the land that God has given you.
So siri ya kuishi, siri ya kubarikiwa mtu akiwa hapa ni siri, ni kuheshimu. Honoring your mother and your father in the Lord. Even Ephesians inasema in the Lord. Honoring your mother and father in the Lord. In the Lord means what? Katika Bwana inamaanisha namna gani? Probably it may mean your spiritual father and mother in the Lord. Honor them that you may prosper, number one, and that you may live a long life. Study, study. Uangalie tu, ufunguke macho, uone wale watu wamefanya vizuri vizuri, wamerelate vizuri na wachungaji wao, kama Elisha. Elisha related very well with his pastor. Pastor anamwambia sasa, mimi naenda Jericho. Anamwambia mimi sikuachi. Mimi naenda Jordan. Anamwambia mimi sikuachi. Kama vile Mungu anaishi, mimi sikuachi. Hey. Hallelujah. He related very well. And Biblia inasema namna gani? He ended up inheriting a double portion of the anointing that was upon Elijah. Bwana asifiwe sana. He received an inheritance and a great inheritance. There was still another member of the church called Gehazi. Gehazi naye pasta wake alikuwa Elisha, lakini alikuwa ndugu mang'aa. Hata asikizi vile pasta anasema, hata haheshimu maneno ya pasta. Pasta akimwambia, we kijana, huu sio wakati wa kuchukua zawadi na kuchukua mali za watu, we hiyo mambo achana nayo. Anasema, huyu mzee kwani iko nini? Naona kana huyu mzee hana maono, ngoja alale, mimi nitakimbiza huyo jamaa na niweze kumuitisha dhahabu na fedha na masuti kadhaa. Halo, haheshimu maneno ya mzee. Alimalizia wapi? Mtumishi wa Bwana alimwambia kwamba na ule ukoma uliyekuwa na Naamani utakuwa na wewe na watoto wako na watoto na watoto na watoto wa watoto wako. Hivyo ndivyo alivyomalizia. Alimalizia na jina, hata jina aling'olewa. He did never became a prophet. Alimalizia na urithi, urithi uling'olewa. He never became anybody. He would have become one of the greatest prophets in the land of Israel. He missed it. He missed it. Na leo ndio tungekuwa tunasoma ya kwamba alikuwa nabii mkubwa hata kuliko Elisha. He missed it. He lost it all kwa umang'aa. So how you relate with your leader determines the kind of leader you also become. Ukimtii, sababu Mungu unajua katika kanisa kuna watu wamepewa positions mbalimbali. Na kuna watu wengine wanakuanga na kaumang'aa. Anasema hapana, sasa huyu ni nani tumepewa hapa awe kiongozi? Hata mtu hajasoma, hata sijui nini, hata sijui miaka yake iko nini, hata sijui hana nini, hata sijui hana nini. No, Mungu haangaliangi zile vitu anapopatia watu responsibilities. He looks at the heart. Ule mtu anaweza kuwa hata hajasoma, lakini kama ako with the heart of God, Mungu anaweza kumpa neema, neema ya juu sana, na awe kiongozi wangu ama kiongozi wako. Na ili nikaweze kuadvance, hata niweze kumpita. Siri ya kuadvance ili nikaweze kumpita ni kunyenyekea. Sema kunyenyekea.
We, watu wa pande hii, semeni kwa nguvu, kunyenyekea. Hiyo ndio siri ya kuinuliwa hata ukaweze kupita yule mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wengine hawajui kuishi na wazazi wao. Mark 7 verse 10. Ndio umeona hata wakati mwingine watu wengine wana backslide, ama vijana wengine wanatokea kanisani na wako na vipawa, na ni vipawa nzuri wamepewa na Mungu hizi vipawa zije kanisani zikaweze kutumika na kusaidia kanisa, lakini wanapokosa heshima kwa madhabahu, zile vipawa zinakuwa hijacked, wanarushwa huku nje, wanaanza kutangatanga kama Kaini, zinakosa mwelekeo kabisa, kwa sababu wamejidisconnect kwa sababu ya umang'aa. Mark chapter 7 verse 10. Are you there? Huh? Jesus was teaching this. Yesu anafunza. This is in the New Testament. Anasema hivi, for Moses said, Yesu anafunza. Anasema, for Moses said, honor your father and your mother, and he who curses father or mother, let him be put to death. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. And it's also confirmed in the book of Matthew chapter 15 verse 4. He who curses his leader attracts death. Ukilani kiongozi wako, kifo. Mzee, umeona mengi. Hebu tuambie, ni mtu gani uliona akipigana na pasta wake halafu akaishi? Ama akapata urithi? Ama hiyo neema ikaendelea kufanya kazi juu ya maisha yake, akawa somebody. Ati huyu alipigana na pasta wake, sasa ndio unaona sasa amefanikiwa hivyo. Ama ni nani? Kuna. There's never been. On the same note, ni nani aliyepigana na mzazi wake akafanikiwa? The moment you start ati kumchapa mama yako. Juzi niliona kijana akichapa mama yake, nikasikia nikitetemeka. Anamchapa mama yake makofi mpaka anamugaragaria kwa matope. Nikasema hapana. Siku hiyo karibu nichape mtu. Mungu tu ndiye alinizuia siku hiyo. Hey, ye. Kama ningekuwa na rungu ningechapa mtu na niongee na dimi na nihubiri injili. Haya. Mtu anashika mama yake hivi anamchapa makofi, mchana mbele ya watu, kuchapa mzazi ati kwa sababu kameenda kamekunywa mapombe, sasa ni kama mwanaume kanakuja. Ayayayaya. Na hebu nikuambie, hebu angalia maisha ya watu kama hao, hawaendangi mbali, hata hawakuangi na urithi. Hata ile urithi anapiga mama yake ati kwa sababu ya kashamba. Hiyo kashamba hata haiwezi kumsaidia, hata akiuza, hata akifanya nini, hiyo shamba haiwezi kumsaidia. Kwa sababu gani? Amelaani mama yake, amelaani baba yake, haendangi mbali, haendangi mbali. Hata wale vijana wanakuanga na umang'aa, wanasema huyu mzee sasa, hii shamba kwa nini? Wanaua baba yao ati ndio wasaidike na hiyo shamba. Haiwasaidiangi. Na hawaendangi mbali. Bwana asifiwe sana. How far you can go is related to how you relate with your mother, with your father. At home. How far you can go in ministry is related to how you also relate with your leaders. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, ukirudi enda ufunze watu wa kwenu hiyo kitu.
Mwambie hivyo, ukirudi enda ufunze watu wa kwenu hivyo. Haleluya. Nikimalizia, kuna mtu anaitwa Paul. Paul was a great prophet, was a great apostle. Na alitumika na Mungu na akafanya kazi kubwa sana sana sana. Lakini hebu niwaambie, ya kusikitisha ni ya kwamba kuna wale walimalizia vizuri sana, baadhi ya watoto wa Paul, sababu alikuwa na watoto wengi sana wa kiroho. Kuna wale walimalizia vizuri, wakisema ya kwamba that was a great opportunity to be under the feet of the man of God. Kuna wale walimalizia vizuri hivyo. Na kuna wengine wale walikuwa watoto wake wa kiroho walimalizia na majuto, akisema, oh God, I missed it. Na kama hiyo opportunity ingerudiwa tena. Kwa sababu wengine badala ya kuwa baraka, na ni watoto wake, badala ya kuwa baraka wakawa nini? Wakawa shida, wakawa sumbua, wakawa watoto na nikini ni watoto sumbua. Hello. 1 Corinthians chapter 4. 1 Corinthians chapter 4. Never miss an opportunity. 1 Corinthians chapter 4 verse 8. Let's try verse 8. Wengine, let's start from verse 7. 1 Corinthians chapter 4 verse 7. Hawa ni watu Paul aliwatoa from nothing and he made them somebody, people. Wengine akawafanya wawe wafalme, wengine wakawa ma CEO, wengine wakawa madirector wa makampuni, wengine wakawa matajiri, wengine wakawa ma MCA na magavana, wengine wakawa watu wakubwa. Na wakati walipokutana na Paul mara ya kwanza, they were nobody and they had nothing. Lakini kupitia kwa ile neema ilikuwa juu ya mtumishi wa Bwana, akawainua, akawafungulia milango, wakabarikiwa, wakaangaza, wakaanza kutawala. Now look at what he's saying. For who makes you differ from another? And what do you have that you did not receive? Now, if you did indeed receive it, why do you boast as if you had not received it? Sasa wanajidai, wako na kiburi, hawatambui ni kusaidiwa walisaidiwa, hawatambui ni kupewa walipewa. Wanaona kama ndio walijijenga wakajifanya magavana na wakajifanya matajiri, ma CEO, wako sasa na kila kitu. Na hiyo kiburi haipelekanga watu wa bali, haipelekangi watu bali. Mtu unaweza kumlea, umujenge, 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 akifika pale juu anakwambia, hey, mimi sioni mahali kwa hii kanisa, sioni parking mzuri. Hii gari yangu haina parking mzuri kwa hii kanisa. Na kwa hii kanisa sasa mimi ninaona Mungu ameninua kwa standard ya juu. Hapa sioni sasa mtu wa standard wa class yangu. Kwa hii kanisa sioni mtu wa class yangu. Na ni neema gani imemuinua from nothing to what he is? Ni neema. Hiyo neema imetoka wapi? Hiyo neema imemuinua kutoka nothing mpaka anajisikia akiwa huko. Hiyo neema imetoka wapi? Kwa hiyo hiyo tu madhabahu. Si ndio? Lakini badala ya kuwa na shukurani na yeye in return awe baraka kwa ile madhabahu, basi anunulie kanisa uwanja kubwa, ama asaidie kanisa ndio iweze kupanuka, ama yeye atumike kuwaleta marafiki wake matajiri wenzako wa klasi yake wajae kwa hiyo kanisa. Hajazuiliwa, lakini badala ya hiyo anakuwa na kiburi. Sasa anaanza kuwaona kama nyinyi ni dhigiriri. Nyinyi ni kama dhigiriri.
Kwa sababu ya vile ameinuliwa. Na ile neema imemfikisha pale ni hiyo ya hiyo madhabahu anadharau. Anasema sasa atatoka huku aende kwa wale watu wanaonanga wako na wa klasi yake, wa klasi yake. Hebu tazama watu kama hao, sababu nimewaona wengi. Ataondoka, lakini kutoka siku ile ataondoka ile kwa hiyo gate, hautaona mambo yake yakipita hiyo level. Utaona atachezea hapo maisha yake yote, akiwa na bahati sana. Yule amejaribu sana. Na akicheza Mungu anaweza mfuata amuitishe kile chochote alipewa. Ukiinuliwa wacha kiburi. Hii madhabahu iko hapa ili ikaweze kukuinua. Na ukiinuliwa appreciate ya kwamba ni neema umefikishwa ni Mungu mahali umefiki. Usirudi nyuma udharau hiyo madhabahu ama udharau hiyo mchungaji wako. Ai. Sitasahau siku moja nilikuwa nimefika. Mambo yalikuwa mabaya sana those days. Kwa sababu sasa nilikuwa nimetoka kazi, mke wangu ametoka kazi, Mungu ametusukuma, tumefunga mabiashara yetu yote, sasa tumeconcentrate na ministry. Nikavaa shati zangu zote zikaisha. Kara zote zikaisha, zote nikazing'oa kara. Zote ninazipeleka kwa fundi, kara inang'olewa, inawekwa kara bila kara. Sasa inakuwa shati bila kara. Mpaka watu walikuwa wanafikiria ati ni fashion nilikuwa nayo. Na ni shati zote, sababu hizo sasa zote nimepeleka kwa fundi, zote zinatolewa kara. Sasa tunaona dada moja alikuwa kanisani. Huyo dada alikuwa amebarikiwa. So akaja siku moja akaniambia, sasa mimi niko na contract, nataka pastor uniombee niweze kupata. Ha? She was to supply mahindi. Mahindi ilikuwa mingi sana. Lori nyingi sana. Sana. Akaja, tukaomba. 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 Mungu akafungua yule mlango. Yule mama akapewa ile contract. Akasupply ile mahindi yote, mapesa, mapesa, mapesa akapewa. Hello? Akapewa. Na akaniambia sasa Mungu alitenda muujiza, lakini ni kusema tu na maneno. Sasa during that time yule mama tukakutana naye hapa mjini Ruiru. Wako na mama mwingine. I think alikuwa rafiki yake. Sasa tulipokutana hivi hangeepuka, lazima tungesalimiana. Tukasalimiana. Akaambia yule rafiki yake ya kwamba salimia huyu, huyu ni pastor wa yule mama Jerry. And na yule mama ni kiongozi kwangu kwetu kanisani. She is a leader. Kwa kanisa yetu yeye ni kiongozi. Na na introduce kwa rafiki yake ya kwamba mimi ni pastor wa rafiki yake Mama Jerry. Kwa sababu nilielewa kwa ni nini anafanya. Aliniangalia hivi akaona pastor amechakaa. Pastor Muhunyoku amechakaa kabisa. Hata shati ni shida. We, tumetoka mbali. Wewe, tumetoka mbali. Mpaka mshirika anaona aibu kukutambua ati wewe ni pastor wake. Unafikiria hiyo ni mchezo? Halo? Na sio ya kwamba hana uwezo. Saa hiyo nilikuwa ninajua huyu kwa akaunti yake ile pesa ako nayo hai. Kama tu angeweza kutoa tithe, ningeweza kuvaa suti kama 10.
Lakini saa hii hata shati sina. Lakini ile neema niko nayo imemuinua na imemfungulia milango. Be grateful. Hebu pindukia mwenzako mwambie wewe kuwa na shukurani Bwana. Neema ndio inafanya kazi kwako, sio ujuzi yako. Bwana asifiwe sana. Haya. Haya. Now. Huh? Why do you boast as if you have not received? Let's go to verse 8. You are already full. Huyu ni pastor anaambia washirika hivi. Wengine anawaambia nyinyi sasa mnaonekana mumekula mumeshiba. You are already rich na mumekuwa matajiri. You have reigned as kings. Na sasa nyinyi ni kama magavana, kama wakubwa. And that we also might reign with you. I wish you did reign, and that we might as well reign with you. Lakini nimekuwa nikiomba kama kweli mungeweza kutukumbuka na sisi tuweze kutawala na nyinyi. Unafikiria gap ile iko kati ya wale watu na pastor ni gap ya aina gani? Very big gap. Very big gap. Ati pastor kazi yake anawachwa tu na kutamani kama wale watu wangeguzwa na Mungu wakumbuke hii huduma na wanikumbuke. Verse 9. For I think that God has depraised us the apostles last, and as men condemned to die, to death. For we have been made a spectacle to the world and both to the angels and to men. For we are fools, fools for Christ's sake. Wengine wanaonekananga wajinga kwa sababu ya Kristo. Wakati Mungu aliponiita, watu wengi sana waliniita mjinga. Na wakaona niko na ujinga kwa sababu nimewacha mambo mazuri, nimewacha maisha mazuri, nimewafunga mabiashara yale nilikuwa nafanya, nimewacha ile kazi mzuri ya heshima nilikuwa ninafanya. I became a fool. And they even talked about it. Na kwamba huyu mtu sasa anaonekana either amekuwa mjinga ama kichwa yake imekuwa mbaya. But it was all for the gospel. Hiyo sacrifice nilikuwa ninapeana kwa sababu ya maisha ya watu wengine wainuliwe, wapate uzima, wabarikiwe. Nao wakifika pale juu, si wanastahili kuwa na shukurani? Bwana asifiwe sana. Huh? Verse 11. To the pleasant hour we hunger and thirst. Mtu wako na washirika wafalme na kwake hakuna chakula. And we are poorly clothed, na anatembea na matabara. And beaten and homeless, na hata nyumba hana. Na mtu wako na washirika wazuri. Hebu uliza, kwani hiyo kanisa haina viongozi? Hai, kwa sababu mpasta anaweza shindwa na kujitetea kwa mambo mengine, lakini wewe kama kiongozi ndio unastahili kusimama kwa ajili ya pasta na useme ya kwamba sasa tunastahili kujua pasta wetu anaishi namna gani, tumfanyie shopping pasta wetu. Ukiona amerarukiwa, kwani iko shida gani kumnunulia hata suti mbili ama suti tatu ama viatu pea mbili ama viatu? Lakini wewe kama kiongozi you can influence other people positively, kwa sababu hata pastor pengine haoni hiyo mambo na ashughuliki na hiyo mambo, yeye anashughulika tu injili ihubiriwe na injili iendelee mbele. Lakini wewe kama mshirika, wewe ndio unapenda uone pastor wenu ati yako na gari mzuri, pastor wenu ati yako na suti mzuri, amevaa vizuri, watoto wake hawana aibu. Unataka uone hiyo picha mzuri. Kwani hiyo picha mzuri itatokea namna gani kama wewe mwenyewe hautagharimika? Lazima wewe ugharimike. Usione mtoto yake amefukuzwa shule uanze kumdharau ama uanze sasa kuongea. Siku moja niliketi chini na wazee wangu wa kanisa. Mtoto wangu alikuwa anaenda form 1. Tukaketi chini na wazee wa kanisa. Sasa nikawaambia, si munipatie advance ama munipatie loan nipeleke mtoto form 1.
Mmoja akacheka. Akacheka vile watu wanachekaga na upuzi, akacheka. Kauliza, kwani wewe pastor, miaka hii yote haujawahi kujua ati utapeleka mtoto form 1? Wazee wangu wa kanisa. Na sio pesa yao ninawaambia wanipatie. Sio pesa yao ninawaambia tu wanipatie ama wanikopeshe. Ni ile pesa mimi mwenyewe nimehubiri, nimeitisha sadaka. Haleluya. Sadaka imeletwa hapa, wapi ile kikapu ya sadaka? Iletwe hapa. Nimeitisha hiyo sadaka na nimeombea, alafu nimewapatia nafasi kama viongozi waende wachukue hiyo pesa wapeleke kwa bank. Na sasa ikifika kwa bank, wanaketi chini. Na ni mtoto wangu sasa, mimi sina pesa na wanajua sina, sababu hakuna kazi nyingine ninafanya isipokuwa kuwatumikia. Wananiuliza, kwani hiyo miaka yote tangu tuzaa ile mtoto, kwani sikujua ya kwamba ninampeleka form 1? Hebu fikiria kama wewe ungekuwa pastor ungesemaje? Mambo mengine mpaka unasikia kulia machozi. What kind of a leader is that? Huyo ni kiongozi wa aina gani? Hajielewi ya kwamba hiyo nafasi amepewa kama kiongozi hapo ni ya kusimama na kusaidia pastor, sio kumwaibisha, sio kumtoa nguo. Hello? Yeah? Tumetoka mbali na tumeona mengi. Bwana asifiwe sana. Sasa Paul anasema sasa amerarukiwa, hana nguo, hana mahali ya kuishi. Na wale anatumikia ni akina nani? Ni watu wanatembea na ma V8, wanaishi Ruta, ni wafalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi ninaomba sana kwa makanisa ya Glorious Joy kusiwe na shida kama hiyo. Na pastor msimchukue kama mfanyikazi wenu. He is not. Pastor sio mfanyikazi. Amewalea kiroho, amekuhubiria umeokoka, amekukomboa mapepo, amekuombea ujazwe na roho, amekufunza uongozi, akakupatia nafasi ya uongozi, alafu akakufanya uhesabu pesa na uweke pesa, alafu sasa unaona kama ni mfanyikazi wenu. It should never be. Hallelujah. It should never be. It should never be. Nyinyi ni viongozi na mujue na muende mueleze makanisa ya kwamba munapolete hizo tithe zenu. Na by the way, kama wewe ni kiongozi na utoe tithe, you even don't qualify to be a leader. Na leo uende ufanye resignation kama hautaanza kutoa tithe. Do you get me, my friends? Do you get me, my friends? It's very serious. Sababu utamanage pesa ya kanisa namna gani na wewe pesa yako haionekani pale? Hebu niwaambie ukweli. Na hapa mjue na muende mfunze wengine. Hizo vitu mnasemanga tithe, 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 tithe zinastahili kuwa ya mchungaji wa kanisa. Haleluya. Mchungaji asiwe mfanyikazi wa kanisa, wacha awe mfanyikazi wa Mungu. Mungu akitaka akule, akule. Mungu akitaka nikule, nikule. Akitaka nisikule, nisikule. Sawa sawa. That is how it should be. That is how it should be. Hiyo sio pesa ya kwenda kujenga. Ati tuko na project ya kununua plot. Hata kama mnanunua plot, hiyo plot isinunuliwe na pesa ya tithe. Reverend, hebu nikwambie ukweli, hiyo plot usikubali na sio wewe, mimi ndio nimesema. Na wako hapa wamesikia, isiende kununuliwa na pesa ya tithe.
Kwanza wakuletee tithe ukule, ndio nao wabarikiwe waweze kutoa pesa ya kununua hiyo plot. That's how it should be. Sasa ati mchungaji anakaa hapa ati amerarukiwa na ati na mnataka kununua plot, mnataka kujenga nyumba ati kadiri ya ghorofa, na hata na mchungaji anatembea uchi. Na hata watoto wake mpaka wanadharau huduma kwa sababu ya kuteseka. Hai, huduma sio mateso. Make it easier kwa mchungaji wako. Unanipenda? Eh? Si ninawasukuma sana? Eh? Haleluya. Ni aibu sana vile unawasikia Paul akisema. Hebu imagine Paul ni nani? A man who was mightily used by God. Na anaandika anasema anaenda kwa matabara. Unafikiria ni kudanganya anadanganya? Anaandika anasema anaenda, anasema kwake hakuna, it is even good ati ya kwamba yule jamaa hakuwa na mke na hakuwa na watoto. Eh? Sasa kama angekuwa na mke na watoto ingekuwaje? Na unasikia akisema hata chakula ni shida. Na ako na makanisa mangapi? Na ako na washirika wangapi? Hello? It should never be. It should never be. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna kaujinga ingine na nyinyi wachungaji, hebu niwaambie. Kuna kaujinga ingine tunakuanga nayo. Na mimi ndio nilikuwa na ile kubwa. Kuna kaujinga ingine nilikuwa nayo mbaya sana. Kaujinga. Na ilitutesa, niliumiza jamii yangu. Nikaumia mpaka Ngai. Mungu alitusaidia, walinisamehe. Sababu waliteseka. Kwa sababu sasa unaona vile sasa tumetoka kwa hiyo mambo yetu, sasa tumekuja ati kwa full time ministry. Sasa ile attitude yangu ni ya kwamba hatutaki pesa yenu. Sisi ni kuitwa, tumeitwa, hatuna haja na pesa yenu. Hiyo ni ujinga. Na Mungu amesema ya kwamba mtu yule anatumika kwa madhabahu akule wapi? So siku moja tulitokea na mke wangu na mtoto. Sijui ni Joy ama ni nani? Joy kalikuwa kadogo. Ama ni kulia. Fikiria ni Joy. Joy kalikuwa kadogo. Siku hizo tunaishi wapi? Juja Farm. Na sasa ni Sunday morning. Na tuko na pesa ngapi? 50 bob. Fare kutoka Juja Farm kwenda Juja ni pesa ngapi? 20 bob, 20 bob. Kabaki 10 bob. Tuko Juja pale town tuko na 10 shillings sasa. Na mimi niko hapa na mama na mtoto. Kamwambia mama, sasa wewe sababu ndio uko na mtoto, hii shilingi 10 nimetosha kukutoa hapa mpaka pale Ruiru. Enda. Mimi nitakuja baadaye. Nikashika kabibilia yangu. Mama akapanda gari, nikaona ameenda. Nikashika kabibilia yangu. Nikaanza kutoa dimi. Uramashakarababu kutalamazandu. Urimashandalabazika. Wewe ndiye Mungu. Haleluya. Kutoka hapo nikakuja nikigoga dimi, nikiwaka moto, nikiwaka moto. Nikifika kwa ibada nikakuta sasa watu sasa nikumalizia, wanamalizia kusifu. Nami ninaingia nikiwaka tu moto hapa, ninaongea tu na dimi ya rama shandarabazika. Nikasimama kuhubiri. We. Si ninawaka moto. Nikahubiri, nikahubiri. Na watu wakabarikiwa. Haleluya, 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 haleluya. Na sadaka ikaletwa. Sadaka ikaletwa na nikaiombea. Kaiombea. Mbarikiwe na tithe zao. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Nikiwa nimemaanisha kabisa. Mimi sina haja na pesa ya watu. Mimi niliitwa kuhubiri. Niliitwa kuhubiri. Mimi sina haja na pesa ya watu. Kaombea. Wakabarikiwa, wakabarikiwa sana. Sasa ibada ikaisha. Ilipoisha tukawachwa pale kwa kakona na mke wangu.
Sasa tukauliza tufanye namna gani? Tufanye namna gani? Sasa nikamwambia acha tujifanye tunaenda kufanya follow up na watu wengine hivi pande hii. Sasa tunajifanya ati tunaenda kufanya follow up. Hivyo ni kumaanisha hatuna fare. Na wacha fare. Unafikiria kuna pesa nyingine tulikuwa tumewacha nyumbani ikasahaulika? Unafikiria hiyo nyumba haina mahitaji mengine? Tunaenda kukula nini? Na saa hiyo sasa tutatoka hapa na mguu tuteremuke mpaka Juja Farm na mtoto tukiongea na dimi. Hey! Hey! Ujinga. Ujinga. Ujinga, kwa sababu sasa mimi nilikuwa nimeinua watu, alafu ninawainua nikiwaambia namna gani mimi sina haja na pesa ya. We. Kujitoa kwa hiyo mtego. Na hebu niwaambie mapasta, hakuna kitu kibaya kama kuwa na msingi baya kanisani. Ukiweka msingi baya, kubomoa hiyo msingi hata wewe itakugharimu. Ukijaribu kubomoa hiyo msingi, utaona watu wana react mpaka